Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tukiangalia hali ya mvua hapa nchini, baadhi ya maeneo ya nchi yameweza kupata mvua, ambapo kituo cha uwanja wa ndege Songwe kilichopo Mbeya kimeongoza kwa kupima milimita 43.2 za mvua. Na hali hii inadhihirishwa na picha ya satellite, ambapo baadhi ya maeneo ya nchi yanaonekana kuwa na hali ya mawingu na yanatarajiwa kuendelea kusababisha mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Na leo usiku, maeneo ya mkoa wa Kagera, Mara ni pamoja na mkoa wa Kigoma, hali kadhalika mkoa wa Rukwa yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Mwanza, Shinyanga ni pamoja na mkoa wa Tabora yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua ikiambatana na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi, maeneo ya kusini ni pamoja na maeneo ya mwambao wa pwani kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia kwa usiku wa leo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Na hapo kesho, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hali kadhalika mwambao wa pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na upepo kwa mwambao wa pwani ya kaskazini utavuma kutoka mashariki kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Mwambao wa pwani ya kusini, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na upepo kwa mwambao wa pwani ya kusini utavuma kutoka mashariki kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Ukanda wa ziwa Victoria, hususan mkoa wa Kagera, Mwanza ni pamoja na Shinyanga yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati maeneo ya mkoa wa Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa utavuma kutoka kaskazini kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Magharibi mwa nchi, hali kadhalika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua ikiambatana na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya kusini mwa nchi, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo ya kati ya nchi yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na tuangalie viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 33 katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro na kule Dodoma. Jua litawahi kuchomoza saa 11:47 kule Mtwara na kuchelewa kuchomoza saa 12:37 kule Kigoma. Na jua litawahi kuzama saa 12:18 katika miji ya Tanga na Pemba na kuchelewa kuchomoza saa 12:55 kule Kigoma. Na tuangalie viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji hapa barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 39 katika mji wa N'Djamena nchini Chad. Kutoka kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.